Ili ujione umo katika waumini, jichunguze katika hichi kitu. Unaweza ukakiona kidogo sana, kidogo, lakini wallahi thumma wallahi kikubwa. Pale unaposikia neno Allah au Mwenyezi Mungu, unajihisi nini? Mungu anasema muumini wa kweli anaposikia nimetajwa, wajilat qulubuhum, moyo wake unaogopa. Mimi huwa natoaga mfano, wote sisi tuliwahi kusoma mashule, tunakuwa na desturi, akitoka mwalimu kwenye kipindi tunasubiri muda mchache, anakuja mwalimu mwingine, ndivyo sivyo? Hupita muda wa dakika 5, 10 mpaka 15, tunasubiri mwalimu mpya na kipindi chake. Pale kama wanafunzi, kama hutawala mazungumzo yetu ya kitoto na kiwanafunzi, linaanza zogo, kila mmoja na maneno yake. Unasikia inaanza kupa sauti taratibu taratibu, mwisho zinapanda. Wengine wanazungumzia mpira, wengine sinema, wengine chakula cha jana, wengine kwa hiyo darasa linakuwa zogo. Kisha anatokea mtoto mmoja mkorofi, anataka kutunyamazisha, hatuambii nyamazeni, hasemi, bali yeye hututajia mwalimu mmoja mnoko anayeogopwa shule nzima, hutaja jina lake tu, Mwakatobe. Unajua gani? Hupita kwa kusikia jina la mwalimu mkali kuliko wote. Sasa picha ile ndio ni mfano, walillahi almathalul a'la. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa mifano mizuri mizuri. Mimi najaribu kuwakaribishia nini mnatakiwa muwe. Sasa, unafanya mambo yako ukasikia Allah, unahisi nini?